Ametutoa. Asante. Umenipitisha kwenye maji mengi, katikati ya bonde la mauti. Wengi walisema nimefika mwisho, wanataharuki kuniona tena. Umenipitisha kwenye maji mengi, katikati ya bonde la mauti. Wengi walisema nimefika mwisho, wanataharuki kuniona tena. Oh,
Tunakumbuka fadhili zako, tunakumbuka rehema zako, kwa yote umefanya Bwana, tumekuja kukupa sifa zote.
Bwana, tunakumbuka
Tunakumbuka fadhili zako, tunakumbuka rehema zako, kwa yote umefanya Bwana, tumekuja kukupa sifa zote.
kwa yote Bwana, tunakumbuka
Tunakumbuka fadhili zako, tunakumbuka rehema zako, kwa yote umefanya Bwana, tumekuja kukupa sifa zote.
kwa yote Bwana, umenipitisha kwenye maji mengi, katikati ya bonde la mauti. Wengi walisema nimefika mwisho, wanataharuki kuniona tena. Umenipitisha kwenye maji mengi, katikati ya bonde la mauti. Wengi walisema nimefika mwisho, wanataharuki kuniona tena. Yeah.
Tunakumbuka fadhili zako, tunakumbuka rehema zako, kwa yote umefanya Bwana, tumekuja kukupa sifa zote.
Bwana, tunakumbuka
Tunakumbuka fadhili
Shukuru kwa makofi tena mazuri. Na hapo ndipo tumefika mwisho wetu wa presentations zetu. Nataka kuwashukuru sana nyinyi wote ambao mlikuja siku ya leo ili tuweze kusikia mambo makuu ya Bwana. Mungu ako na mambo mazuri kwa ajili yetu. Anapoleta ujumbe huwa analeta suluhisho katika maisha yetu. Unaweza kuwa umekaa hapo muda mrefu na haujapata suluhisho. Kaa tu kitako mahali pale tunapoenda katika hiki kipindi cha neno la Bwana. Najua ya kwamba Mungu anaenda kunena nawe. Tunaenda kuamka kwa miguu yetu in respect. Tunaheshimu mafuta ambaye yako kwa watumishi wa Mungu. Tunataka tualike mama wetu wa nyumba hii aweze kuleta baba katika jukwaa. Mpigie makofi mazuri anapopanda katika jukwaa. Haleluya.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ninamshukuru Mungu siku ya leo kwa kunipa uzima na kuniruhusu tena kufika katika nyumba hii. Tuna sababu ya kumshukuru. Haleluya. Sina mambo mengi, nina jambo moja tu kwa wamama wa nyumba hii. Proverbs 15:20 inasema kwamba a wise son is a joy to the father, but a foolish one is a grief to the mother. Hallelujah. Ruhusuni watoto wenu wakuje wafundishwe. Usingoje masaa ya watoto kuja kuona walimu wao ndio unapatia mtoto kazi. Bwana asifiwe. Tumeambiwa na walimu kwamba watoto wanahitajika on Friday na Saturday. Allow your kids to come for the teachings. Hallelujah. Wamama, watoto wajinga ni wamama. Mtoto ambaye hapati kitu shuleni ni wamama. Mtoto ambaye utapigiwa simu uambiwe ati amebeba nyanya za wenyewe sokoni, huyo mtoto ni wa mama. Bwana asifiwe. Utabebana na mzigo wako, mzee atakwambia hii tabia si ya kwetu, hii tabia ni ya kwenu. Bwana asifiwe. Allow your kids to come for the teachings. We having a long holiday, allow them to come. Watoto wasizurure kule sokoni, waje wapewe neno la Mungu, wapewe nafasi ya kuhudumu katika haya madhabahu. Na wanapotoka katika haya madhabahu, roho iliyo katika haya madhabahu itaenenda na wao kila mahali wanapoenda. Haleluya. Weka mikono yako pamoja tunapomuita askofu.
Hallelujah. God is good all the time. Hey, umeninyamazia kwani mimi nimekukosea? God is good and all the time.
God is good and that is his nature. Wow.
Bado umenyamaza, tutaenda hivyo mpaka mwisho ibada kweli. God is good
Time.
and all the time.
God is good and that is his nature. Wow.
Patie Yesu makofi mengi mazuri. You may be seated. Keti. Naomba tu sasa kuwe na utulivu sana. Mwasaidie wale wa kuingia waingie, tuko kwa nafasi ya kukula katika meza ya Mungu ili kusiwe na mtu nje wakati tunashiriki meza hii. Praise the Lord. Nataka nimshukuru Bwana tena kwa sababu ya kipawa cha uzima na afya tulio nayo, na tunaihesabu ni muujiza kwa sababu kuna watu wengi walio na uwezo wa kifedha kutuliko lakini hawana uzima huu. Tumpatie Yesu makofi mengi mazuri. Ongeza tu mikono nguvu, sio ngumu kufanya hivyo. Watoto hawa nawashukuru kwa presentation za ajabu sana. Asubuhi nimepeana direction kwa kiongozi wa vijana, ako wapi? Youth leader. Kwa miaka mingi nimekuwa mchungaji hapa. Terry is doing a very tremendous job. Terry uko wapi? You are doing a very tremendous job na timu yako. But whoever they are handing you to, these guys hatuwaoni. Where do our youths go? Because we are raising the best from Sunday school. But wakifika hapo kwa vijana wanafanya nini? Terry is a teacher by profession, you are a lawyer by profession.
Mfanye vikao mjue vile vijana wetu hawatatoka kanisani. We don't want to raise children and at the end of the day we see them smoking. Praise the name of the Lord. So kutaneni, Terry akuibie siri ya kuweka hawa watoto na wewe umwambie weakness yako ili tufanye kazi ya Mungu iwe vizuri. God bless you. Hatungependa tuwe na watoto ambao tutasikia wamefungwa miguu, wamekufa kwa railway huko. Praise the name of the Lord. Number two, what I'm teaching now to most of you, kama tungejua mambo haya tukiwa vijana, tunge salvage family zetu. Praise the name of the Lord. So tafadhali naomba sana wazazi, vile mama amesisitiza, nisikilize mtu wa Mungu. Roho haiheshimu degree. She can still have a degree and drink mpaka awe useless. Let us bring them to the altar. Punga mkono usema ameni nzuri. Wale mnatazama nyumbani, karibu sana kwenye kipindi chetu katika ibada hii ya Magharibi TV na Facebook yetu. Mungu akubariki kwa kuendelea kutufuatilia kutoka maeneo ya mbali. Nimeona watu kutoka Bahrain, nimeona watu kutoka Saudi Arabia wanatazama online, nimeona watu kutoka Qatar, nimeona mtu anatazama kutoka Iraq, nimeona watu kutoka huku Bungoma ni hapa tu sasa. Mungu awabariki sana. Karibu sana katika ibada. Tuwapatie makofi mazuri. Njoo dikoni wangu tusalimie kidogo, hujakuweko for 2 weeks na nimekumiss tu sana. You are very smart. Hiyo nguo inafanana na mwili yako sana. Kuja utusalimie. Alafu usinone kupita hapa. Hajakuwepo for the last 2 weeks na nimemwombea Mungu na amerudi salama. Tusalimie dakika moja tu.
Bwana asifiwe. Kama unaniona nipunge mkono. Bwana asifiwe. Shalom. Nashukuru sana Bwana kwa sababu ya muda huu na nafasi ambayo amenipatia. Nilisafiri tarehe 15 ya last month. Nilikuwa nimetoka nje ya nchi, nilikuwa nimeenda China kwa sababu ya biashara, na Mungu alinipeleka salama, aliniweka pia huko kwa hiyo nchi ya ugeni salama, sikutoka na ugonjwa ama sikutoka na hali yote ya kiafya ambayo niliona ikitatiza wengine kule. Bwana asifiwe sana. Ninashukuru sana Dadi kukuja nyumbani na kuwapata wote mkiwa salama. Nilikuwa nawafuatilia sana kwa mtandao hata nikiwa nje, inashika kila pahali. So ninashukuru sana, niliwaona na niliwamiss sana. Na ninafurahi tena kurudi nyumbani. Bwana asifiwe sana. Kama vile Dadi huwa anatuombea milango yetu ifunguke, tusikae tu hapa na pia tuende hata kule nje. Kule nje kuko na dunia nyingine pia tofauti sana. Bwana asifiwe. So wakati pia ninaenda nje ninakuwa na exposure nyingine tofauti. So pia ni neema nyumba hii na milango yetu pia wakati Dadi anatuombea pia inafunguka hivyo, ninakuwa na baraka sana katika familia zetu. So singependa kusema sana, nashukuru sana hata kwa maombi na nashukuru sana pia kwa kurudi nyumbani. Asanteni sana, Bwana wabariki. God bless you.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimemsimamisha hapa tu makusudi kwa sababu ameenda China na wewe hujawahi kuenda hata Eldoret. Mimi nina sasa kuna vitu vingapi? Uchague kumpenda, umkaribie, uchote ama umchukie anajifanya. Choice ni ya nani? Kulingana na kule umetoka. Mimi sijawahi kwenda China, but I'm celebrating him. Sasa mimi sijawahi kwenda China, lakini nimeenda China nikiwa na yeye. Maana ungekutana naye kwa street za Hong Kong, umuulize pastor wako ni nani. Kwa hiyo Hong Kong angekuambia pastor wake ni Ratori huko kwa Hong Kong. Praise the name of the, so I celebrate you. Alipokuwa China aliniambia alipokuwa China ameniletea zawadi. Hii ni ya Manu. Aliangalia hapa kanisani akakuta hatuna ile ya kukanyaga. Keyboard inachezwa na mikono na miguu. Na akaleta hii. Manu shika. Ameniletea hii. Kama kuna mtu ajui kutumia hii kitu asiiguze. Mimi ninaamini kuna vitu haziwezi haribika mpaka ziharibiwe tu. Amen. Mungu akubariki sana. Alafu aliona nikitumia microphone moja peke yake, akaniletea microphone yangu. Hata usipopiga makofi si mimi naitoa tu. Makofi haitoi kwa box. Inaitoa tu. Wewe acha tu kupiga makofi niitoe kwanza. Microphone iko wapi manu? Mimi naona tu receiver peke yake.
Yeah, this is now my new machine. Hii microphone nimekuwa nazo hapa lakini ikanitatiza. Sasa ameona niko na moja tu, kaniletea hizi zikiwa mbili. These are one of the best microphones ever hapa. These are the best, the best. Mungu akubariki sana baba. God bless you. So nataka kuhubiri leo na hii, lakini Sunday Manu uwe umeweka hizi. Mtasikia tu tofauti nikianza. Hallelujah. Hii microphone nilinunua hapa pair mbili at 44,000. No, 22,000 pair moja peke yake. You can imagine mtu ameenda, sijamwambia niletee hizo vitu, na ameona tu alete. Amen. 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 Mungu akubariki sana, tutazitumia. Na Mungu ambaye alikupatia uwezo wa kuzipata na kuzileta akubariki sana. Naomba na wewe ambaye hujawahi, labda unafanya biashara lakini unatamani hiyo milango, kwa sababu kuna mwanangu ameanza kufunguliwa milango, wewe pia upite uende kwa jina la Yesu. Si unaona vile mmesema polepole amen. Nimesema kwa sababu barabara imefunguka, wewe pia upite. Hiyo ungesema hata nyanya akiwa nyumbani asikie, upite. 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 Unajua mtu aliiviva, sasa saa hii hata anaumia tu. River inaweza kutengeneza haja kubwa kwa haraka tu, ukajipata tu unaendesha na huku kuwa na hiyo shida. River ni mbaya. Tafadhali milango imefunguka, hata we uende. Hata we uende. Hata we upite. On Saturday, which is yesterday, ndio tumetoka katika maombi. I was preaching in one of the services here, and I didn't know I was touching somebody's life by giving the testimony of other people. And one of my sons akaniambia, Bishop, when I came to church, nilisikia unaongea kuhusu watu wamejenga manyumba, watu wamenunua mashamba. Kama leo naongea, huyu amesafiri. Akasema maneno hayo baba yali challenge maisha yangu, kwa sababu nimefanya kazi, niko na kiwanja, lakini sijawahi fikiria kufanya kitu, ninalimanga tu mahindi. Alipotoka kwa ibada, roho yake ikawa imechochewa. Na akaniambia, baba, ninunue plot kitambo, njoo uidedicate, maana ni shamba haijadedicatiwa. I went and dedicated last year on August. Last year on August nilienda kudedicate hiyo plot. Jana nimerudi huko, ni nyumba ya vyumba vitatu. Nyumba ya vyumba vitatu. I want you to get me very correct. There are so many men of God who will prophesy but don't release that thing in the physical. Kuna wahubiri wengi wanaweza kuwatamka baraka, lakini mioyo yao inazuia. Mimi ninakupatia hiyo. Hiyo unaotaka Mungu akupatie. Hiyo ambayo unatamani Mungu akupatie. Hallelujah. Because I am guided with the principle that says you cannot be successful until your successors succeed. Show me a great man, I will show you a man whose sons and daughters have succeeded. Show me a great man, I will show you a man with legacy. Hallelujah. Show me a man who has succeeded. I will show a man who has influence and impact in the lives of people. Unapotoka ibada hii, maneno yote ya kinabii yanayozaliwa na madhabahu haya yafanyike kwa maisha yako. Nasema yafanyike kwa maisha yako. Nasema yafanyike kwa maisha yako. Uanze kuwa na macho ya kuona vitu ambavyo sio. Asante baba, thank you so much. Thank you. Uanze kuona vitu ambavyo sio vya kawaida. Uanze kutembea na pesa ambayo sio ya kawaida. Kwa nini? Mtu hujizaa. Haleluya. Mungu akinisaidia na vile anavyonisaidia, hata wewe unasaidika. Nasema unasaidika. Narudia tena, unasaidika. Nyumba yako iwe tofauti, uzao wako Uwe tofauti na watu wengine kwa jina la Yesu Kristo. Shout hallelujah. Asubuhi ya leo nataka kumshukuru Mungu kwa sababu tumeingia mwezi wa 11 tukiwa sote na tukiwa wazima. Wale ambao mnaungana nasi kwenye mitandao na mahali popote, wale ambao mmekuja ibada yetu very live kutoka nyumbani ukaingia hapa kwa sababu ya kutufuatilia muda mrefu ukachagua kushiriki pamoja nasi, karibu sana na Mungu akubariki sana. Tumpatie sadaka ya makofi mazuri. Nitaenda muda mchache sana, lakini nataka kutumia lugha mbili. Wakati mwingine nitatafsiri, wakati mwingine nitapita mbio kwa sababu ya muda. Asubuhi ama mchana wa leo nataka kuongea kuhusu the effects of a curse as a bondage. Madhara ama matokeo ya laana kama kifungo. Laana ikiwa na sura ya kifungo. Matokeo ya laana ikiwa kifungo kwa maisha ya mtu. Nitaunganisha vitu kwa haraka sana. Mwanzo 17:7. Unasikia vile sema tu Mwanzo 17:7 na mmeanza kusoma kwa sababu mmekuwa katika ibada.
Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe.
Yes. Agano langu nitalifanya imara kati yangu na wewe
Na uzao wako baada yako
na uzao wako baada yako na vizazi vyao,
na vizazi vyao, kuwa agano la milele,
kuwa agano la milele,
kwamba nitakuwa Mungu kwako
kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako,
na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada
nami nitakupatia wewe na uzao wako baada yako
yako na nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani, kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao.
na nchi hii unaoikalia, nchi yote ya Kanaani, kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wako.
Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu,
Mungu akamwambia Ibrahimu, na ushike maneno yangu, wewe na uzao wako na vizazi vyao vyote baada yako.
wewe na uzao wako wa vizazi vyao baada yako, baada yako. Hili ndilo agano langu utakalolishika
Hili ndio covenant yangu utakalo, yani haya ndiyo maneno yangu utakayoyashika
kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako.
kati yangu na wewe na uzao wako baada yako.
Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa.
Kila mwanaume wa kwenu Haha. Sasa kila agano lina alama. Mko hapa? Kila agano lina alama, na alama ya agano huwa inakuwa ni kumbukumbu kwa mwenye agano, kwamba akiona hiyo alama anajua huyu ni mmoja wa watoto waliozaliwa katika agano fulani. Tulia tu nikuonyeshe kitu. Umewahi kujua zile kabila zinatairi zote, zenye zinatairi zote, zote huwa zinatairi, lakini aina ya tohara haifanani. Mnanielewa? Lakini nitakwambia for free, maana hujui. Mtu yeyote aliyetairi hospitali, ile note ya tohara yake na mtu mwenye ametairi na wale wanatairi ni tofauti. Punga mkono namna hii. Ukichukua mwanaume wa Kiluya aliyetairi na Mkale aliyotairi na uwapeleke mbele ya mzee wa Kikale, mwambie niangalilie huyu ni mgani kwa tohara, sio jina, atajua hii ndio yetu na hii sio. Kuna siri kubwa usiojua. Kuna vile huwa wanafunga zile tohara zao wanavyozifanya. So tohara ya Ibrahimu ni alama ya agano. Oh, mko na mimi lakini? Na akamwambia so long as alama hiyo ipo, sikiliza, shamba ya Wakanani napatia uzao wako na watu wote watakaotoka baada yako nitawapatia ardhi ya Wakanani.
Sana. Mungu anaongea na nani? Mungu anaongea na Ibrahimu. Anamwambia wewe na uzao wako nitawapatia mashamba, nitawabariki, na hili ndiyo agano langu na wewe, na hii ndiyo alama ya agano. Ondoka. Twende kwa Biblia bado. Next verse, next book. Tunaenda chap chap. Kama ulikuwa kwa ibada unasema scripture na scripture iko wapi na next.
Naye Deuteronomy 26
26 verse number 9.
verse number 9.
Let's go.
Naye ametuingiza mahali hapa
Naye ametuingiza mahali hapa na kutupatia nchi hii, nchi ijayo maziwa na asali.
na kutupa nchi hii, nchi ijayo maziwa na asali, na asali,
Sasa nchi ya Kanaani ina nini? Imejaa maziwa. Oh, mmebaki. Nchi ya Kanaani imejaa nini?
maziwa na asali.
Maziwa. Come on. Nchi ya Kanaani imejaa nini? Maziwa. Sasa Mungu ameingiza Abrahamu na uzao wake kwa nchi iliyojaa maziwa na asali. Twende pole pole. Next verse. Next book.
Exodus 23:31.
Yes. Aha.
Nami nitakuwekea mpaka wako
Nami nitakuwekea mipaka yako.
tangu bahari ya Shamu,
Mipaka ya kufanya nini? Mipaka inayozunguka nchi iliyo na maziwa. Atakupa nchi, kisha anaweka mipaka ya hiyo nchi. Kimbia mbio.
mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti, tena tangu jangwani hata huo mto.
Mpaka wako mpaka bahari ya Shamu, mpaka bahari ya Filisti, tena tangu jangwani mpaka ikimbia mbio.
Kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi
Maana wenyeji wa nchi hiyo taweka kwa mikono yako.
mikononi mwako, nawe utawafukuza mbele yako.
Ngoja, wenyeji ni nani? Wenyeji ni nani? Wenyeji ni nani? Shout loud, wenyeji ni nani? Mungu ataweka Wakanani kwa mikono ya Ibrahimu, kisha Ibrahimu atawafukuza. Muko na mimi? Hawa wanafukuzwa ni akina nani? Twende.
Usifanye maagano pamoja nao,
Usifanye maagano na nani? Na Wakanani. Twende.
wala pamoja na miungu yao.
Wala pamoja na miungu yao.
Wasikae katika nchi yako, wasije wakakufanya kunitenda mimi dhambi.
Wasikae katika nchi yako, wasije wakakufanya. Muko hapa, pungako mkono tena, mnanisaidia na imeni tu za kukopa kopa. Kuna watu wenye hii dunia tunaishi na wao wenye hawajaumbwa na Mungu. Eh? Kuna umewahi kukutana na mtu duniani hii ambaye hatoki kwa Mungu? Sasa tunaenda kupatana vizuri. Kuna watu bado wanakuanga na uoga wa kujibu maswali, maana ile homa ya kuanguka class 8 bado ilimfuata mpaka leo. Nauliza, umewahi kukutana na watu katika dunia hii ambao Mungu hajawaumba? Lakini Mungu anafukuza Wakanani aliyewatengeneza wao, na anapeana hiyo shamba kwa Ibrahimu na uzao wake. Aha. So inamaanisha Wakanani wamekosa place, si ndio? Si wamefukuzwa? So wamekosa, si hawajafukuzwa kwa shamba ya kununua. Nataka unisikie vizuri. This land is legitimately theirs. Shamba ni yao kisheria, kiurithi, lakini wanatolewa kwa shamba yao. Alafu ukisoma Biblia kutoka mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna shamba wamekuwa allocated after wamefukuzwa. So inamaanisha kila mahali watakuwa wanaenda wanakaa kipindi fulani, wenye shamba wakija watakuwa wanaenda wanakaa mahali, wenye shamba wakija, wakikuja hapo watulie mwaka moja, miwili, mitatu, wenye shamba wakigundua kuna watu wamekaa kwa shamba yao. Hey, are you getting me? Are you getting me? Unaweza kuata na your own brother amesoma mpaka ako na degree, lakini hata kukaa na mke, anaoa msichana mzuri mwenye ameokoka, anaenda kanisani, inashindikana, anafukuza. Anaoa Pili, anaoa wa tatu. Mnakutana kama uko, mnamtafutia msichana mpole mwenye aongeangi, mnampatia, anatoroka, anamwacha kwa nyumba, anaenda anakaa, anasema huyo sio chaguo langu, si huyu hataki kuoa, hapana. Watu huwa wanatolewa katika nafasi zao. Mtu anaweza kutolewa katika nafasi yako. Nisikilize, hii nguo imekutosha tu mwanangu, kwa sababu ni yako. Are you getting me? If fitting, I like this. If fitting, venye umetokelezea hivi ni kwa sababu fundi alienda na vipimo yako. Wakati unavaa kitu sio cha kwako, hakiwezi kukutoshea. Sasa utapata mtu hata mkimletea nini haiwezi toshea, hata mkifanya nini hawezi kuchomoka. Kwa nini? Kwa sababu alitolewa katika nafasi. Sema Bwana Yesu, ninakuomba nafasi yangu isiondolewe. Sema Bwana Yesu, ninakuomba nafasi yangu isiondolewe. Wakaondolewa katika nafasi yao. Twende.
Kwa sababu ukiitumikia miungu yao, jambo hili halikosi litakuwa ni tanzi kwako.
Next verse, next book. Hesabu 30 na ngapi?
34:11.
Na ile 11 inasemaje?
Kisha mpaka
Kisha mpaka
utatelemka kutoka Shefamu mpaka Ribla upande wa mashariki wa Aini.
ndio ndio ndio
Kisha mpaka utatelemka na kufikilia upande wa bahari wa Kinerethi upande wa mashariki.
ndio ndio
Kisha mpaka utatelemkia Yordani na kutokea kwake kutakuwa hapo katika bahari ya chumvi.
ndio ndio.
Hii ndiyo nchi yenu kama mipaka yake ilivyo kuizunguka pande zote.
Hii ndio nchi yenu kama mipaka yake ilivyozunguka pande zote.
Kisha Musa akawaangazia wana wa Israeli akisema, hii ndiyo nchi mtakayoirithi kwa kupiga kura, ambayo Bwana ameagiza wapewe watu wa zile kabila kenda na nusu ya kabila.
Ndio, ndio. Hii ndio nchi mtakayoichukua kwa kupiga kura ambaye Bwana ameagiza. Inatosha. Next book.
Acts of the Apostle 13 verse number 19.
Acts of the Apostle 13 verse number 19. Let's go.
Na alipokwisha kuharibu mataifa
Alipokwisha kuharibu mataifa saba katika nchi ya Kanaani, akawapatia nchi yao iwe urithi kwa muda kwa miaka kama mia ngapi?
saba katika nchi ya Kanaani, akawapa nchi yao iwe urithi kwa muda wa miaka kama 400 450.
450. Endelea.
Baada ya hayo akawapa waamuzi hata zamani ya nabii wa Samueli.
Baada ya hayo akawapatia waamuzi. Muko na mimi? Tuko hapo kwa Wakanani na shamba yao. Ninaongea habari kuhusu kifungo cha laana. Sasa Mkanani tumemzungumzia hapo nyuma, twende kwenye Mwanzo. Kuonyeshe kitu hapo. Mwanzo ngapi? 9:18. Nakimbia mbio sana nikupatie picha tu dakika chache na alafu tunaingia kwa maombi.
Wana wa Nuhu waliotoka katika safina.
Wana wa Nuhu waliotoka katika safina. Muko na mimi ama nimewaacha? Nimewaacha. Zile scripture zenye tumesoma zote tumekuwa tunadili na Wakanani na shamba yao ni gani na nani alipewa. Are we together? Sasa tunataka tutafute huyu Kanani ametoka wapi na kwa nini yeye anyang'anywe tu shamba? Kwa nini Kanani asiwe na shamba? Kwa nini Kanani afukuzwe? Kwa nini Kanani asiwe na kitu ambacho ni chake? Twende mbio.
Wana wa Nuhu waliotoka katika safina ni Shemu, na Hamu na Yafethi.
Ndio. Shemu na Hamu na Yafethi.
Na Hamu ndiye baba wa Kanani.
Hamu ndiye baba wa Kanani.
Hawa watatu walikuwa wana wa Nuhu,
Hawa watatu walikuwa watoto wa Nuhu, na kwa hao
na kwa hao nchi yote ikaenea watu.
ndio
Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Nuhu akaanza kulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa,
akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake.
akawa uchi katika hema yake, si ya mtoto wake, yake. Twende.
Hamu baba wa Kanani akaona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje.
Ndio. Yes.
Shemu na Yafethi wakatwaa vazi, wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyume nyume, wakaufunika uchi wa baba yao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na nyuso zao zilielekea nyuma.
Twende.
Wala hawakuona uchi wa baba yao.
Twende.
Nuhu akalevuka katika ulevi wake. Akajua mwana wake mdogo alivyomtendea.
Alivyomtendea, twende.
Akasema, na alaaniwe.
Sasa hapo nataka usome na capital letter. Let's go.
Akasema, na alaaniwe Kanaani.
Na alaaniwe Kanaani.
Kanaani.
Tunafundisha nini leo?
Laana.
Kifungo cha laana.
Cha laana.
Tuko pamoja? Twende sasa. Na alaaniwe nani?
Kanaani.
Kanaani. Twende.
Atakuwa mtumwa kabisa.
Weka koma. Bwana asifiwe. Kama unanisikia fanya hivi. Ninajaribu kutaka, nataka tu nipate vizuri. Wamesema nani alaaniwe? Sawa? Wakati Noah anaongea, anaongelesha Kanaani ama anaongelesha Ham? Who is Noah addressing? Umesikia akisema na alaaniwe Ham? Amesema alaaniwe nini? Are you getting me? When did Ham arrive? After the grandfather was cursed. When did Ham arrive? When did Canaanites arrive? After the curse of Canaan, Canaanites arrived 12 generations later. Alilaani Hamu uzao wake, lakini Wakanani walikuja kutokea after 10 generation. 10. Noah analaani kizazi cha 10. Inamaanisha kila mtu anayezaliwa tangia siku ya kwanza mpaka the 10 generation ako ndani. Nitakupatia evidence. Jesus. Hallelujah. Kuna mambo ni mazito sana. Kuna mambo katika familia yenu, kuna mambo ni mazito. Usipomkaribia Mungu, kuna mambo ni mazito sana. Are you getting me? Kuna mambo katika familia zenye tumetoka ni mazito sana. Hebu tuende polepole unielewe. The first generation after Noah ni Ham. Right? Right? Now, how many years do you think zilielapse between Ham and Canaan? Ni miaka mingapi iliisha baada ya Ham kuondoka, Kushi akaondoka, Puti akaondoka, Misraim akaondoka, mpaka wakafikia Ludini na Kanani? Ni vizazi vingapi? Sasa siku yenye Kanani wanaanza kufukuzwa kwa mashamba, ni nani aliyekuwepo ambaye angewaambia zamani za babu? Ndio maana ni vizuri katika ibada kama andikanga notes, kwa sababu vitu zenye umeandika utakumbuka. Ama una record na simu yako unaweka kwa hard disk, utakuwa unasikiliza. Maana it's very expensive wewe kuniita kwa nyumba yako wewe peke yako nikufanyie lectures kama hizi, maana huna pesa ya kunilipa. Mimi nikija kwako nikufundishe mambo kama haya for 1 hour, you pay me 1 million because I'm delivering and your entire generation. Hizi vitu za bure zinapatikana tu kanisani namna hii, na ikiwa cheap watu hawaoni value. Sema kwa amen. Mko na mimi sasa hapo? Haya, soma sasa. Ninaona mko na mimi, twende mbio.
Atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake.
Anza vizuri, nani atakuwa mtumwa daughter please?
Akasema, na alaaniwe Kanaani.
Akasema Na alaaniwe Kanaani.
Atakuwa mtumwa kabisa.
Atakuwa mtumwa kabisa Kwa ndugu zake.
kwa ndugu zake. Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu.
Akasema Na atukuzwe Mungu wa Shemu.
Na Kanaani awe mtumwa wake.
Na Kanaani awe mtumwa wa Shemu. Mko na mimi? Hizo vitu narudia kukuambia kama mko na mimi ziko na emphasis nitaenda kufanya. Na Kanaani awe mtumwa wa Shemu. Kimbia mbio.
Mungu akamnafisisha Yafethi.
Mungu akamnafisisha Yafethi.
Na akae katika hema za Shemu.
Yafethi awe vizuri, lakini naye akae kwa nyumba ya Shemu. Naye Shemu akiwa ndio mwenye nyumba, inamaanisha Yafethi atakaa kwa nyumba ya Shemu, naye Hamu atawatumikia Yafethi na atawatumikia na Shemu. Mtu mmoja Kimbia umalize watu waelewe hiyo.
Na Kanaani awe mtumwa wake.
Na Kanaani awe mtumwa. Tunaenda pole pole. Muko na mimi? Noah ako wapi? Noah kuja. Noah ni Pastor Rose. Simama hapa penye ulikuwa. Wakuje wale Hamu. Hamu akuje na nani? Na Shemu akuje. We want to be very practical. Nataka tu 5 generation maana sitaki watu wengi, tutaenda mpaka kwa mlango. Just vile tulikuwa asubuhi. Thank you. Oh, mnakumbuka. Nyinyi ndio Hamite. Kwa mfano. Roho inakuanga na nguvu sana. Huyu ni Noah. So Noah akona another child hapa tu, anaitwa nani? Japheth. Si ndio? Japheth, Shemu na nani? Mumeenda off. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumuisifu Yesu Kristo.
Milele na milele.
Bwana Yesu asifiwe. Aya. Hapa kuna nani? Huyu ni nani amesimama hapa? Hawa si nimewapatia majina yao, huyu ni Noah nao nimewapatia. Sasa huyu mwingine ni mgani? Nipate mtu mmoja. Kuja ili watu waone, songa, msonge kidogo. Hivyo kidogo. Simama hapa. Wakuje tu watu wengine watatu ili iwe complete. Kuja. Telewa kuja. Kuja baba. Victor kuja. Just come. Hapa. Haya hapo hivyo sawa. Haya. Sasa tukiwa hapa unafikiria watu wananielewa, watu wa TV wanatuona vizuri. Hapa huyu ni Noah, ako na Japheth, ako na Hamu na ako na nani? Na Shem. Tuko pamoja? Haya. From Noah, this is the first sons, the second sons, the third sons, the fourth sons. Hizo ni generations. Are we together? Noah akasema eti kwamba huyu Hamu, Hamu ni mgani? Hamu awe huyu sasa kwa sababu hawezi kuwa katikati. Huyu Hamu huyu Japheth. Japheth ni mgani? No. Nyinyi ni Japheth. Okay. Nyinyi muwe Shem, awe Japheth. Akasema Japheth naye atakaa kwa hema ya nani? Ya Shem. Ingieni kwa Shem. Ingieni kwa hiyo line moja. Wakaingia kwa nyumba ya nani? Ya Shem. So Japheth yuko lakini anakaa kwa hema ya Shem. Muko na mimi? Muko na mimi? Mnaisoma Biblia sasa vizuri? Japheth yuko lakini ameingia kwa nyumba ya nani? Haya ni maneno ya nani? Ya Noah. Na akasema naye Hamu ataenda kwa Shem. Lakini akifika kwa Shem huku, kujeni. Pigeni magoti hapo. Sasa huyu Hamu akiingia kwa nyumba ya Shem, yeye atakuwa mtumwa wa hawa. Kuna vitu, my son, my daughter, usipokuwa na ufahamu, hakuna mtu anaweza kusoma akawa na digrii zake na akapata kazi na akaikataa na anashinda kwa kituo kila siku akilewa, ukafikiria ni mjinga. Hapana. Positioning. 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 You cannot be different from what you was given birth to. Huwezi kuwa tofauti na kile ulizaliwa. Huwezi kuwa tofauti na kile walitaja juu yako. Huyo ndugu yako anasumbua. Mnaweza kuwa mnafikiria ni si kuchanganyikiwa. Hapana. He cannot be different from what was said. Hawezi kuwa tofauti na vile ilivyosemwa na mzee. Sasa hawa kazi yao ni kutumika tu kwa nyumba ya hawa. Mnirudishie pattern yangu tena. Rudisha pattern. Rudisha pattern. Aha. Angalia sasa. Sasa tunaenda vizuri. Sasa watoto wa kwanza, mtoto wa kwanza wa nani? Mtoto wa kwanza wa Noah wa Shemu anaitwa Afasad. Afasad waondoke. Wale firstborn wote waondoke. Firstborn ni hawa karibu na baba yao. Wao walipoishi miaka yao ikaisha wakaondoka. Sasa mnaenda nyinyi wote, yani can all of you be firstborns? Firstborn ni wale wamekuwa hapa wa kwanza nyuma hapa peke yao, kwa kila nyumba anaondoka mmoja. Haya, Asafad wakaondoka. Shela waondoke. Shela ni wenye wanafuata. Shela wakaondoka, Eberi waondoke. Eberi wakaondoka.
Pelegi waondoke. Vizazi ya Pelegi ikaondoka. Reu aondoke. Hiyo ni nyumba ya Shemu. Seruji ondoka. Naha ondoka. Akakuja Tera, naye Tera ndiye amezaa Ibrahimu. You get me right? Ujue hao ninataja ni wa Shemu. Lakini kuna uzao wa Hamu na kuna uzao wa Jafethi unaendelea. Wale watu wakaondoka wote, akatokea ndugu ya Abrahamu wa nyumba ya Shemu, akatokea ndugu wa Ibrahimu wa nyumba ya Jafethi. Are we together? Na confuse ama mnanipata? Mnanipata? Hivi nakwambia hivi. Babu yangu ako na ndugu zake. Sawa? Sasa mimi ni mjukuu wa babu yangu. Babu yangu ako na ndugu zake, ndugu zake wako na wajukuu. Sasa babu yangu aliondoka, ndugu zake pia wakaondoka. Sisi tumebaki, wajukuu wa babu, ndugu ya babu amebaki, na wale ndugu zake pia wamefanya nini? Sisi tumebaki, hatuna taarifa. Maana ni zaidi ya miaka 500. Ni zaidi ya miaka 1000. Maana Noa huyu mzee mwenyewe aliishi miaka 900 na kitu siku zake. Sasa 900 years ongeza miaka ya the first generation, second, third mpaka 10. Nani atakumbuka hiyo? Sasa at the third generation wanazaliwa Wakanani. Thank you Noah. Wanatokea Wakanani. Hawa Wakanani waliotokea kwa Shemu na Kushi na Mizraimi na Puti, ndio sasa Wakanani wanatokea pale. Sijataja zote, nimeruka zingine. Wanatokea. Walipotokea hao zao wakaanza kuishi maisha yao. Wakaanza kulima mashamba yao, wakaanza kukunywa maziwa yao, wakaanza kuvuna asali yao. Mungu akamwambia Ibrahimu, unaona hiyo shamba ya Wakanani? In Genesis 17, hiyo shamba ni yenyu. Alafu akamwambia hawa Wakanani nitawafukuza. My friend, there are so many spiritual misplacements zenye zimefanyika kwa maisha ya watu. Unajipata mahali si pako na unadai vitu ambazo si zako. Sasa Wakanani wanaondolewa katika nafasi yao, na mtu wa 10 baada ya Shem anakuja kuwaondoa, wanafukuzwa katika shamba. What is it that is eating your generation? It is not a big deal to have a job. It is not a big deal to raise up in business. But why is it so difficult for you to get what you have schooled for? Kwa nini ngumu sana wewe kuishi maisha ambayo umetamani kuishi? Sasa mara nyingi tunaombewa, tunatoa sadaka, tunafanya mambo mengine, ni sawa. Lakini the most important thing here ni utake kujua ni nini kilifanyika kwamba ukoo wetu na jamii yetu imejipata katika environment hii. Kwa nini niko hapa Bishop? Kwa sababu kuna vitu katika maisha yetu vina haki. Are you getting me? Vina nini? So every time you repent and pray, what happens if you don't know the problem, you access the forgiveness of God, which removes judgment, but it does not remove the punishment. The only thing repentance will do, will remove the judgment, because it's a merciful God. But now the punishment. Kwa nini punishment? Kwa nini punishment? Why should you be punished? Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mtu akigonga mtoto wako na baisikeli ama na pikipiki na amuue na umsamehe, haimaanishi kwamba kuua mtu si hatia. So atasamehewa Na hukumu ya kifo itaondolewa, lakini kipigo cha kuua hatakosa kupigwa. Because if you don't punish, it means the mistake is justifiable.
Sasa kuna watu ambao you are not even under a judgment.
You are working under a punishment.
You are suffering because of the people that lived after you. Na kwa sababu hukujua ni nani ambaye alileta roho ya namna hii kwetu, ni nani aliyemwaga damu, ni nani aliyeua mume wake, nani aliyeua mke wake, nani alivunja ndoa ya mtu. Watu wakatubu, watu wakaomba, watu wakalia, lakini adabu yake
haikuondolewa. Maana adabu huwa inakaa 10 generations. Sasa unafungua biashara, unaweka pesa ndani, alafu Mungu anakuja. Hapana. Babu yako aliua mtu, wewe ufaulu hapa. Sasa hii si laana, hii si judgment, hii ni nini? You are being punished for a grandfather who killed an innocent person.
Kila ukiingia kwa ndoa unataka kutulia,
ile roho inakuja. Wewe huwezi kaa kwa ndoa. You are not under judgment. You are being punished. Wana wa Kanani wakanyang'anywa shamba yao. So they could go anywhere and plant, harvest. After planting, harvesting, after some time, wenye shamba wakija, they are removed. Wakikaa mahali, they are removed. Unaingia mahali, unaoa, unakaa na mke vizuri, kitu kidogo tu, kitu inafanyika, mama anaondoka. Mambo yanafanyika tu. Mambo yanafanyika tu. So if you don't understand the root cause,
sisi kama familia ni jambo gani ambalo huwa linatesa watu wa jamii yetu? Ni watoto wako, ni wewe mwenyewe, ni wazazi wako.
Mtu anafanya kazi miaka yote, anamaliza hana kitu kwa mikono yake. Punishment. Biblia inasema hawa Wakanani, oh time, hawa Wakanani wakamwendea Daudi, wakamwambia, baba, tumekuja. Akauliza, mna nini? No, Daudi aliwaita, Daudi alienda kuomba, akamwambia Mungu, kwa miaka 3 watu wa Israeli wanalala njaa, maana kuna ukame, wanakula kwa kubahatisha. Miaka mingapi? Mnanipata?
Daudi akiwa maombi, Mungu akamwambia kinachosababisha njaa ya miaka 3,
hao Wakanani ambao walilaaniwa kutoka kwa babu yao walifanya mkataba
na Yoshua
kwamba wahifadhiwe. They are under a punishment. The judgment is not there, the punishment.
Walilaaniwa hawa, walitamkwa maneno, lakini
Kwa nini nimesema judgment? Kuna tofauti ya judgment na curse. When you are, ukisha kuwa judged, mtu akikuhukumu unaanza kupitia kifungo. Are we together? Are we together? Are we together? Judgment ikiondolewa unakuwa free. Are you getting?
Sasa watu hawa Mungu akasema hata pamoja na vile ambavyo walivyo, lakini wana haki yao, hawako chini ya hukumu, ni adhabu tu.
Kauliza akasema nini? Akasema kuna kitu Sauli alifanya vibaya, ndio maana Mungu amepiga Israeli na njaa miaka mingapi? 3. Daudi akasema tufanyeje? Mungu akamwambia hiyo ndio adabu yangu, hasira yangu iko hapo. Daudi akaenda akaita wale viongozi wa wale watu, akawauliza nifanye nini? Maana ni nyinyi mnasababisha tunaumia. Wale wazee wakasema tupatie watu, mtuulie watu 7 in exchange ya kile Sauli alifanya. Hiyo sio judgment, ni punishment for what was done against them. So unaweza kuwa unafanya vitu vinakufa. You are being punished because of coming from a father or a mother.
Who did evil. You are born again, you are no longer under judgment, you are no longer under condemnation, but you are suffering what?
You are being punished because of what, Bishop? Mungu ni wetu sote. Sasa unapata watoto wako wanasoma, wakikaribia kumaliza shule wanakataa shule. Punishment. Unafanya kazi, unapata mshahara, lakini matatizo yamezunguka mshahara wako, haufurahi.
Kwa sababu kuna mambo yaliyotamkwa kule juu ulipookoka ikakatika kwa damu ya Yesu, lakini punishment. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mko na mimi? Punga mkono nikuonyeshe mfano wa punishment, alafu nafunga leo mapema. Andiki nasema Miriam na Haron walipoinuka kinyume cha Musa, Mungu akapiga Miriam na ukoma. Haron akahifadhiwa kwa sababu ya nivera. Musa alipokuwa analia na uchungu kwa sababu ya ndugu yake na dada yake kupigwa na ugonjwa, Mungu akamwambia, sikiza Musa, watu hawa walifanya kosa kwa mtumishi wangu na ndio maana wamepigwa na ukoma. Wangefanya the same kwa baba yao wa kuwazaa, je, hawangetengwa nje ya mji kwa siku 7 mpaka watemewe mate ndio warudi ndani? Kwa hivyo dada yako pamoja na kumwombea siku 7 atakaa na ukoma kama ilivyo adabu ya kila alichokosea. Miaka yako ya ukoma ni ngapi?
Ni nini kimeandikwa kwa familia yenu? Ni nini kimeandikwa kwa watoto wasichana waliozaliwa kwa mama yako? Ni nini kilioandikwa kwa watoto vijana katika jamii yenu?
Ni nini? Unaweza kuangalia ndugu yako hata ukasema jameni, unamhurumia, sema huyu ndugu yetu bwana ndio alikuanga star wa bidii, lakini hata mkikutana nyumbani kuna jambo anakaa ovyo. Keni akamwambia Bwana, hukumu uliyoiweka kwangu ni nzito, siwezi. Mungu akaondoa hukumu juu ya Kaini, lakini adabu haikuondolewa. Leo niko kwa mtu ambaye umetoka katika familia ambaye hata kama hujui, lakini kuna vitu vinafanyika kwako ambavyo vinaashiria lazima kuna kitu kilifanyika hapo juu kisicho sawa.
Haiwezekani watoto wako wote wasiolewe. Haiwezekani vijana wako wote ndoa zao. Haiwezekani uoe na kuolewa na unyimwe nafasi ya kupata watoto. Ni nini ambacho kilifanyika juu katika vizazi vya babu yako?
Muda wangu unanizuia kwenda sana. So Abraham anakuja kupewa mashamba ya Wakanani 10 generations after Noah. 10 generations.
Mashamba wananyang'anywa Wakanani, anapewa Abrahamu mtumishi wa Mungu.
Kile kiliondolewa kwenyu, Bwana akurejeshe. Kile kiliondolewa kwa nyumba ya baba yako, Mungu akurejeshe. Imani yako ni hafifu sana. Nasema urejeshewe. Ninasema urejeshewe. Ninasema urejeshewe. Ninasema urejeshewe.
Kile kiliondolewa kwa nyumba yenyu, ninasema urejeshewe. Every evil pronouncement over your family, ninaomba iondolewe kwa jina la Yesu. Kila tangazo la mabaya juu ya kizazi chenyu, ninaomba kiondolewe kwa jina la Yesu. Walisema mtaolewa, mtaolewa. Walisema utaoa, mtaoa. Walisema utakuwa na watoto, utazaa sana. Haleluya! Kuna watu wamepunguzwa na vifungo vya maneno yaliyotamkwa juu yao.
Wewe umechomoka tu,
usijue ya kwamba Kuna maneno yaliyonenwa ili yapunguze.
Namaliza na nitamaliza haraka sana. Laana huwa inapunguza mtu. Laana huwa inaweka hukumu juu ya mtu. Now, ukitaka kutoka katika madhara haya, number 1. Sorry, nimeruka kitu hapa. How can these things affect your life? Numbers 27:15. How can a bondage by curse affect your life? Numbers 27:15.
Anena. Musa akanena na Bwana akisema, Bwana Mungu wa roho za wenye mwili wote, na aweke mtu juu ya mkutano.
Are you sure of what you are reading? Ama unasoma ukipatiza?
Musa akanena na Bwana akasema,
Bwana Mungu wa roho za wenye mwili wote na aweke mtu juu ya mkutano
atakayetoka mbele yao
ili kuingia mbele yao,
atakaye waongoza watokapo na kuwaleta ndani, mkutano wa Bwana wasiwe kama kondoo wasio na.
ili mkutano Hallelujah.
Musa akamwambia Bwana, watu hawa wasikose mtu, wasikose mtu atakayekaa juu yao, mtu atakayewaongoza, mtu atakayewatoa nje na mtu atakayewarejesha. Kwa nini uwe na mtu wa kukutoa nje wewe? Kwa nini uwe na mtu ambaye ukitoka anakupeleka, ukirudi anakurejesha? Ni kwa sababu kuna maroho yanaweza vamia destiny yako. Musa akamwambia Bwana, watu hawa siwezi kuwaacha peke yao, nionyeshe mtu ambaye wakitoka ataenda na wao. Haya ni masaa ya jioni. Musa anakaribia kuondoka, Musa anakaribia kufa. Akamwambia Bwana, watu hawa wakienda peke yao watarauliwa. Kumbuka ile mashamba wanakaa ndani ni watu walitolewa. Kumbuka zile magari wanaendesha ni watu walinyang'anywa. Kumbuka zile nyumba wanakaa Wakanani walinyang'anywa. Wanahitaji mtu atakayewatoa na atakayewarejesha. Nimekuja nikutoe na nikurejeshe. Nimekuja nikutoe na nikurejeshe. Nimekuja nikutoe na nikurejeshe. Nasema nimekuja nikutoe na nikurejeshe. Haleluya. Mungu akamwambia Musa, mtwae Yoshua. Mungu akamwambia Musa, mchukue Yoshua, huyo ataweza, huyo ataweza. Hakusema chukua mzee wa klani yao, chukua kiongozi wa ukoo wao, chukua babu yao. Mungu alimwambia chukua Musa awe kuhani wa watu hawa. Niko hapa leo niongee na mtu ambaye hana mtu wa kumtoa na kumrejesha. Katika nyumba yenu hakuna kuhani wa kukutoa na kukurejesha. Yaani ukitoka haurudi salama, na ukirejea hauna chochote. Niko hapa nitangaze katika jina la Yesu, utatoka na utarudi, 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 utatoka. Unahitaji mtu ambaye atakutoa na kurejeshe. Maana zamani za Hosea alitabiri maneno haya, akasema wana wa Israeli walitoka kwa mikono ya adui yao, kwa mkono wa nabii, na walihifadhiwa maisha yao kwa mkono wa nabii. Hosea 12:13. Ninaongea kwanga ya mtu ambaye katika familia yenu Story ni mbaya, story ni mbaya, story ya familia ni mbaya, hadithi za familia ni mbaya, story za ukoo ni mbaya, story ya kule umetoka ni mbaya, story ya kule umezaliwa ni mbaya. Bwana akuinulie mtu hata kwenye biashara yako atakayetoka na wewe na atakayerejea na wewe. Mungu akuinulie mtu kwa kazi yako atakayekuunganisha na watu wakubwa. Haleluya! Mungu akamwambia, muinue Yoshua, muinue Yoshua. Nitakwambia facts behind that. Keti tu. Kwa nini? Wakanani walipojua ya kwamba Mungu amewaacha, walipojua wao ni kizazi kimetengwa, walianza kujihami. Are we together? Walianza kwenda kwa miungu wakifanya ibada za kichawi na kishirikina. Sikiliza, Wakanani walifika kiwango mtu angezaa mtoto wake na amteketeze moto kama sadaka kwa miungu kwa sababu ya kutetea nafasi yao. Umewahi kujua hata ndugu yako, hata dada yako mwenye maisha imemharibikia anaweza fanya chochote kujitetea kwa hiyo boma, kwa sababu tu wazazi hawampendi. Anaweza kwenda popote, maana anajua baba na mama hawampendi. Anaweza fanya chochote ili kuwasecure nafasi yake kwa familia. Nimekuja niongee na mtu ambaye unakaa kwa mazingira ambayo ni ya vita, unakaa kwa mazingira ambayo hakuna mtu wa kukutoa. Ninakutoa na ninakurejesha, ninakutoa na ninakurejesha, ninakutoa mwanangu, nakutoa na ninakurejesha. Utatoka, utarudi, utatoka, utarudi, utatoka. Alijua Kanani amejipanga. Wakanani walitoa watoto wao sadaka za kuteketeza ili wa defend nafasi yao. Usione ndugu yako kama mtu wa ukoo ameharibika kimaisha ukafikiria ni mchezo. Si mchezo. Anakaanga peke yake anajiuliza, nisaidie pasa sasa. Pasa nisaidie ama yuko. Anakaanga peke yake anajiuliza maswali. Pasa nisaidie sasa. Pasa nisaidie sasa. Anafikaga mahali anaanza vikao sasa. Anaanza kujiuliza maswali.
Khureba kamaswali.
Kwa nini ndugu yangu?
Kere wali wandatsa ino.
Tena mdogo wangu, mtoto namba 4 ameoa, ana watoto wanasoma, na mimi nimekaa kwa kituo miaka yote.
Omwana khwise. Omwana namba 4. Kabeisye. Alina babana. Basoma. Nese nekhale sa kimyaka kyosi.
Nisikilize nikwambie, hakuna mtu anakuanga mjinga 24 hours.
Sikileza omwilachakho ambayekho omundu obechanga omushini
Hata mlevi wa kila siku kuna masaa huwa anajirejelea, anajiambia ninalewa sana, lakini mimi ni mtu.
ate omumesi chilio chisa kenyola omwene kekalukhanga omwene lakini alimaliso omundu alimali lekha bakhubolele amekutoa kurejesa khuwanjila luno omwilo acha khwisa khukalusya lundi.
Niko hapa nikwambie, kama una mtu wa kukutoa na kukurejesha, kuanzia leo ninakutoa, ninakurejesha.
Amen.
Let me tell you something. Somebody that has suffered for a very long time, IQ yake inakuanga juu sana. Mawazo yake inafikirianga sana. Msikutane kwa boma kuna matanga na mnamtuma tuma na ananyamaza, mnafikiria ananyamaza. Hey, kuna kitu ana process kwa moyo wake. One day mtakutana, atawaambia mambo mtashangaa. Atakunywa tu vizuri na akija anakuangalia na kukwambia, my sister, don't think I am a drunkard like you think. Mimi nakunywaga pombe kwa sababu baba yangu anipendi, mama yangu anipendi na nyinyi mko vizuri. Kwa hivyo kama mmefaulu mwachane na mimi. Ukafikiria analewa tu, kumbe akikaa peke yake anajiambia venye umebarikiwa, hiyo baraka ingekuwa yake. Anajiambia mafanikio ya ndugu yangu ingekuwa yangu. Anajiuliza kwa nini fulani tu ndiye anafanikiwa na mimi sijafanikiwa. Niko hapa niongee na mtu ambaye Mungu ndiye amekusaidia tu, na umetoka kwa familia ambayo watu wana struggle kuinuka. Bwana atakutoa, Bwana atakurejesha, Bwana atakutoa, Bwana atakurejesha, Bwana atakutoa, Bwana atakurejesha. Unapata kazi, unaishi vizuri, baadaye kazi inaisha ghafla. Unasema tumefutwa. Hakuna mtu anaweza kufuta professional. We have very few professionals. Fikiria baadaye. Umeshushwa.
Umeshushwa. Kwa nini wewe peke yako kwa familia? Kwa nini wewe peke yako? Unapata kuna season, unapata kazi, una pesa, unapata pesa. Over sudden inaanza kukatika, unaanza kung'ang'ana. They don't have a problem when you have nothing. They only have a problem when you exceed them. Are you getting me? Are you getting me? Are you getting me? Let me get it deeper. There are so many few, there are very few people who celebrates your success. Very few. Unataka kuniambia kukosa kazi? Hauna watu wanaweza kusaidia kupata kazi? Wako wengi sana. Why are they quiet? Ndio maana tuitafutie kwa madhabahu hapa. Mungu akikupatia hawataishusha, maana haijatoka kwao. Nasema hawataishusha. Ile ninakutafutia ni ya madhabahu, hawataishusha. Nasema hawataishusha. Hawataishusha. Ile naitafuta ni ya madhabahu, hawataiondoa. Hawataiondoa. Nasema hawataiondoa. Nasema hawataiondoa. Daudi, namaliza, keti. Daudi. Oh my God. Daudi alikuwa mtoto wa 8 katika nyumba ya vijana 8. 8 out of 8. Wakati Sauli alikosea, Mungu akamkataa. Mungu akampenda Daudi for free. Na Mungu akamuinua Daudi kutoka kwa nyumba ya Jese, akamfanya King of Israel. Mko na mimi ama nimewacha? Tuko na wewe? Mko na mimi? Daudi alipofanywa king wa Israeli, akaenda kwa Arauna, akamwambia, wewe Myebusi, ninakuomba unipatie shamba na ng'ombe. Inamaanisha nini? Daudi hakukuwa na shamba na hakukuwa na wanyama, hakukuwa nao. So akamwambia, niuzie shamba yako, maana angekuwa na shamba hangenunua. Are you getting me? Akanunua shamba sio ya Jese, ni yake. Akainua madhabahu, akatoa sadaka zake. Mungu akaweka utawala kwa nyumba ya Daudi ambao haukutoka kwa baba yake. So mtoto yote wa Daudi aliyezaliwa na Daudi hakukuwa na haki ya kurithi utawala, because it was not neither inheritance, neither birthright or a genealogical product. So Absalom alipokuwa anatafuta kuwa mtawala through birthright hangepata, maana hii haijatoka kwa baba. Alo, ninaongea na anga yako ya juu, mahali ambapo hakuna kitu, hata kama hakuna, hii madhabahu iwe na mikono ya kukupatia kitu. Unatoka kwa familia ambayo ina yumba yumba, kwa hii madhabahu Bwana achilie kitu juu ya maisha yako. Haleluya! So Absalom alipoanza kupigania kupata kiti, hangepewa kwa kupigana, maana alikosa right. He did not have a justification of fighting for the position.
Mimi ni mtoto wa baba yangu wa kuzaliwa, mimi na mimi ndio mkubwa. Nina haki zote za urithi wa mzaliwa wa kwanza. Unanipata? Lakini kama kuna vitu baba alipata bila kurithi, sina haki. Hujaelewa hiyo? Naomba unisaidie hapo. Watoto wangu mimi wenye nimezaa wanaweza kuniitisha urithi tu kwa vitu zenye nilirithi, sio zenye nimenunua. Mko hapa mmeenda? Mnanipata vizuri? Watoto wangu wana birthright ya birthright yangu,
sio
chenye nimeacquire. No.
So Absalom alipoanza vita, akapigana na baba yake.
Baba akajiondoa, akanyamaza. Kapigana, wale watu wakamkimbiza, akaenda akajificha kwa neighboring city. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Kamwambia Yoabu, naomba unipeleke nione uso wa baba.
Daudi alipoambiwa akamwambia, siwezi kuangalia huyu mtoto kwa uso. Maana Daudi hakukuwa king kutoka kwa baba yake. Are you getting me? Can I teach more? It is only David in the Bible that had a priestly anointing and a kingly anointing. The only king who could do even the service like I do. The only king in the Bible.
Akakataa. Baada ya miaka kadhaa
Absalom akarudi huko tena akasema, mzee Yoabu, wewe ndio rafiki ya baba, wewe ndio advisor wa baba. Hii kitu nimejifundisha na mzee wetu ambaye amelala juzi. Nimeona ako na askari mwenye amelea wawili, ako na adopted son mwenye anajua secret zake. Kumbe watawala hawa siri zao nyingi hawawekangi ndani ya watoto wao. Nitafika hapo siku nyingine nikuonyeshe. Kumbe hawa watawala, these great men, siri zao hawekangi kwa watoto wao wenye wamezaa. Maana kuna watoto akifika miaka fulani wanaanza kugawana vitu zako na uko hai tu. Mwingine anasema baba akiondoka hiyo gari mimi ndio nachukua. Wanapiganga sori wakiwa peke yao. Lakini mtu wa kando anasema huyu mzee aishi miaka mingi maana amelea ukoo wangu. You are not here. Mnanipata? Lakini sasa na mtu mwenye umeleta kufanyia kazi alafu muweke vizuri. Kama hawa jamaa walikuwa wanafanya kazi na huyu baba, hawa jamaa walikuwa wanakubali hata kufa kifo yake. Wanakubali hata kufa kifo yake. Mtoto wake hawezi kubali kufa kifo yako. Maana akikufa nani atachiwa gari? Mtoto wake hawezi kubali kufa kifo yake. I'm telling you for free. Hawezi. Watalilia tu hapo kwa mdomo ya kaburi wakizungukia hapo. Pa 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 pa.
Akaenda mara ya pili.
Yoabu akamwambia hivi, akamwambia nitakupeleka kwa baba, lakini ukifika mwambie hivi. Ninakaribia kumaliza message. Alipofika Absalom akaongea, akaongea, akaongea. Baba yake akamwambia haya maneno sio yako. Haikosi Yoabu, wewe ndio umemfundisha huyu. Maana katika maneno hayo Absalom alisema, baba, mimi nimekuja mtoto wako. Kajieleza akamwambia, lakini ukiniona leo baba, nilizaa watoto wanne peke yake. Kijana wa kwanza, kijana wa pili, kijana wa tatu na msichana mzuri mmoja anaitwa Tamari peke yake. Sina uzao mkubwa. Lakini ninaposimama mbele yako baba, sina mtoto hata mimi sina mtoto. Naongea na mtu ambaye unaweza kuwa unaumia kwa sababu kuna laana. Nisaidie pila.
Absalom akaambia watu, ninaomba kwa sababu uzao wangu haupo, watoto sina, sina chochote kinachotoka kwa viuno wangu kinachoonekana. Maana ningeenda kwa baba nimwambie mjukuu wangu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne ndio hawa, sina. Akasema niinulieni pila. Wakajenga pila, wakaifanyia finishing vizuri.
Absalom akasema, mimi nikifa basi niiteni mawe. Mniite hii mawe tu. Mniite hii mawe kwa sababu sina mtu wa kupatia jina langu. Naweza kuzaliwa mahali ambapo ni hii. Kuna mtu patia jina yangu. Sina mtu ambaye naweza kupatia jina yangu. Suleimani akaoa wanawake 300 na masuria ngapi? 700. Wanawake 1000 alizaa watoto wanne peke yake. Yaani wake ni wengi kuliko watoto. Alipozaliwa Rehoboamu, mzaliwa wa kwanza wa Suleimani, alipozaliwa kwa mke wake wa Uraya akaanza kutawala. Rehoboamu anazaa watoto 88, wasichana 60 na vijana 28. Tofauti iko wapi?
Nini ambacho kinaweza kula familia yenu? Nini kinakula ukoo wenu? Unajituma, unafanya kazi, unapata pesa, lakini unang'ang'ana kuchomoka.
And some of you come from families where when you have money, your parents have a problem with you. When you don't have money, they are at peace with you. When you have money, there is a lot of demands.
When you don't have money, they go quiet. Na utasikia mzazi mwingine ambaye ameishiwa akisema, ile siku hukuwa na pesa tulikuwa tuna amani. Sasa umepata pesa haukuji nyumbani. They want to confuse your progress. Nimekuja nikushike mkono.
Utatoka na utarudi. Utatoka na utarudi. Utatoka na utarudi. Utatoka na utarudi. Watoto wako hawatakuita mlingoti. Watoto wako hawataweka jina lako kwenye pila. Hawataweka jina lako kwenye monument. Hawataweka jina lako kwenye pila. Hawataweka jina lako kwenye pila. Hello.
Kuna vitu vitatu ziko na very serious spiritual implication. Mtu kuwekwa kwa monument. Anybody that was put in a monument was a sign of a man who did not have a generation. It is not something to celebrate. Hizi vitu mnaona watu wanafanya, wazungu wanafanya, some of them are satanic cultures. Usiwahi fikiria ati mimi nikiitwa Bungoma hapa at Ratori Avenue, it's not pride, it's not honor. It's a despisement. There is a man who lived by the name Ratori, and because he didn't have anybody to give a name, they give the road the name. Number 2, culture ya pili, hakuna kitu kibaya kama kupanda mti kwenye sherehe. Maana miti ilipandwa kwa kanuni za kichawi, ya kwamba mtu alipoingia kwenye utawala ulipelekwa mahali kwa sherehe, mheshimiwa, unapanda mti. Huo mti venye unaendelea kugrow ndio utawala wako. Utawala wa watu uliinuka kwa miti. Ndio maana katika sehemu saba za madhabahu, number 1, chini ya kando ya mito, kwenye njia panda, kwenye milima, kwenye mapango, kwenye nyumba zenye watu wamehama, makaburini na chini ya miti mikubwa. Hizo ndio sehemu za madhabahu. So ule mti ukishapandwa, unasemekana huu mti ulipandwa na fulani. Zilikuwa zinapandwa na nguvu za kichawi. Huo mti venye unatoa matawi yake ndio vile unaenea. Ukitoa matawi yake ndio vile unaenea. Ukiendelea kugrow ndio unaenea. Na huo mti ukianguka, huo mti ukianguka,
ziko kwenyu. Kumaniti kwenyu na unafikiria Ukambani. Huo mti ukianguka tu na Meru, wazee wataitana. Huo mti unaona wazee wameitana kufanya matambiko ati umeanguka, mgumo umeanguka. Huo sio mgumo, ni mtu.
Ni mtu ameanguka. Alikufa akaondoka akawekwa kwa mti. Sasa mti wake. Wewe. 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 Halo.
Si heshima kuitwa barabara. Si heshima kuitwa shule. Si heshima kuitwa monument. It's not honor. It's not.
Wewe ita watoto wako majina. Kiheshimu mtu mtaje. Halo? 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 Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uitwe mlima. Hivi ninaenda hivi ndio namaliza ibada. Kwa jina la Yesu.
Umetoka kwa familia ambayo ina nini? My son, my daughter. Unajipanga vizuri, lakini njia zako
zimefungana.
Unafanya bidii, lakini njia zako zimefungana. Unajituma kila siku, lakini njia zako.
Musa alipokuwa anaondoka, Musa akamwambia Bwana, niinulie mtu ambaye atashika watu hawa, wakitoka wasiende peke yao, wakirudi wawe na mtu wa kuwashika mkono. Unaniangalia nyumbani, unaniangalia nyumbani, unauliza Bishop, mimi sifaulu, sifaulu, nimesoma, nafanya kazi, lakini sifaulu, najaribu kujenga nyumba imekwama. Ndugu mmoja ameniambia jana, Bishop, kila mwaka kwetu tunazika Na last year tumezika mama, tumezika baba, tumebaki ndugu wawili peke yake kwa boma iliyokuwa na watu zaidi ya 15. Kuna mtu amenipatia namba yako, kuje uombee boma yetu Bishop. Mimi naogopa kuwa next. Naogopa kufuata wale wanaenda.
Mambo yanafanyika mpaka unashindwa hii inatoka wapi? Inatoka wapi? Unapata pesa, unafanya biashara, lakini kuna vitu vimeshikwa sana visitokee kwa anga yako. Miaka ambayo unatarajia ungechomoka, kuna kitu inatokea inakushika, unakosa kuchomoka.
Kuna watu ninaongea nao asubuhi leo. Umezaliwa kwa familia ambazo ziko fani sana. Watu wa kwenyu ambao hawajawahi kuja Bungoma tangu kuje, wakisikia tu umefiwa, utaona hapa na makoti oversize. Umepanda mabasi za kutoka kwenyu, wamefika stage, wanauliza mahali kuna matanga, mahali popote kuna matanga.
Lakini vile unateseka uking'ang'ana, huwezi kuwaona.
Huwezi kuwaona. Walikuwa na shida ukioa mke wako hawakumpenda. Saa hii umezaa wanataka wajukuu, leta wajukuu, leta wajukuu. Hamkupenda mke, mnataka wajukuu wafanye nini?
Unatoka kwa familia ambayo hapo umefika leo
ni mkono wa Mungu tu. Nataka tuombe dakika chache sana, kisha nitakuwa ninaomba na Mungu wa mbinguni anaenda kukusaidia. Uko na mimi hapo. Kuna vifungo vya laana. Ni nani alikosea kule juu? Nani alibadilisha mahesabu ya familia? Nani aliondoa pattern ya baraka mkawekwa katika nafasi ambayo sio yenyu? Sio yenyu. Unafanya kazi, unapata pesa, lakini ukiwa peke yako unajiambia, Bishop, mimi hata siwezi kueleza. Namalizia mambo ya leo. Na unajaribu, unanunua plot, unaanza kujenga. Unapata pesa ukinunua kiwanja, unapata pesa ya kuanza kujenga, lakini unanyimwa kumaliza ili uishi kwa nyumba ya aibu. Unanipata? Unanyimwa pesa ya kumaliza nyumba kabisa ili uishi maisha ya aibu. Umewahi kupita kwa boma ukakuta kuna gari iliharibika kwa boma, imekaa siku nyingi hapo, kapijiot akana miguu, eh? Watoto wanachezeanga ndani kanaoza. Umewahi kuona kitu kama hiyo? Ama tinga tinga kwa boma ya mtu unasema alikuwa fulani tajiri, imeoza kabisa, imekwama hapo miaka yote. Umewahi kuona kitu kama hiyo? Na ana watoto ng'ambo. Kwani wanashindwa kununua miguu ine? Wanashindwa kurepair hiyo Peugeot waiuze. Mtu anaondoka na vitu zake zote zinakwama. Watoto wako wanaanza kuwa bega, maana hawakupata mtu
ambaye angewatoa na mtu ambaye
kuwarejesha. Ibada hii iko kwa moyo wangu sana, kwa sababu kuna watu nataka Mungu awatoe. Mungu akutoe hapo ulipo. Simama kama unaweza. Anga ni nzuri sana. Anga ni nzuri sana. Anga ni nzuri sana. Anga ni nzuri. Simama haraka haraka tutuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru. Nimeongea na watu wako. Nimesema na watu wako katika ibada hii. Kuna mtu hana mtu wa kumtoa na hana mtu ambaye anaweza kumwambia rudi uwe salama. Kamwambia Musa, niinulie Yoshua, ana roho ya kuwatoa na kuwarejesha. Niinulie Yoshua, atawapatia mashamba.
Niinulie Yoshua, atawapatia mipaka yao. Niinulie Yoshua.
Niinulie Yoshua. Niinulie Yoshua. Inamisha kichwa chako. Inua mikono yako mbele za Bwana. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko Mbele zako. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana,
Wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
wanijua vyema Bwana, Bwana wa mabwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako Baba.
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
Bwana, Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako Baba.
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
Bwana, Bwana, inua mikono yako mbele za Bwana. Inua mikono yako mbele za Bwana. Inua mikono yako mbele za Bwana. Inua mikono yako juu sana. Mwambie Bwana, oh, nisaidie. Inua mikono juu sana. Inua mikono yako. Mwambie Bwana, nimekuja. Nimekuja Bwana unisaidie. Nimekuja Bwana uniongoze. Inua mikono yako mbele za Bwana. Inua mikono juu ya kichwa chako. Mwambie Bwana nimekuja. Bwana nimekuja. Bwana nimekuja. I say raise up your hands above your head. Ina maana yake. Inua mikono yako juu sana. Ina maana yake. Ina maana yake. Ina maana yake. Kuinua mikono ina maana yake. Inua mikono yako mbele za Bwana. Baba, kwa jina la Yesu. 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 Kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo kwa hiyo ndoa, kila kifungo kwa hiyo familia, kila kifungo kwa hiyo nyumba, kila kifungo ninavunja, ninaivunja, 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 naivunja, naivunja, naivunja kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Sema kila kifungo kwa maisha yangu ninaondoa, ninaondoa. Sema kila kifungo kwa maisha yangu naondoa, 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 naondoa. Sema kila kifungo kwa maisha yangu ninaondoa, ninaondoa, naondoa hiyo kifungo, naiondoa, naiondoa, naiondoa hiyo kifungo, naiondoa hiyo kifungo, naiondoa hiyo kifungo kwa maisha yangu, naiondoa, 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 naiondoa kila kifungo kwa maisha yangu, ninaiondoa hiyo kifungo kwa watoto wangu, naiondoa. Ondoa sasa, ondoa sasa, ondoa sasa, endelea, naiondoa, naiondoa, ondoa. Pray, pray, pray. Wewe unatazama nyumbani, omba na sisi, omba hiyo kifungo kwa watoto wako, hiyo kifungo kwa kazi yako, hiyo kifungo kwa biashara yako, hiyo kifungo kwa jamii yako, ninaiondoa, naiondoa, naiondoa, naiondoa. Ondoa kifungo ya ulevi kwa jamii yenu, kifungo ya divorce kwa jamii yenu, kifungo ya separation kwa nyumba yenu, kifungo ya magonjwa. Ondoa, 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 ondoa hiyo kifungo ya mateso, ondoa, ondoa. Somebody pray, pray, somebody pray, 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 pray. Hautapitia mateso ya ukoo,
Hautapitia mateso ya ukoo. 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 Pray, pray, somebody pray. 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 Kanisa, watu waombe. Hapo nyumbani omba kwa jina la Yesu. Pray. Pray. Kanisa, watu waombe. Wamezuia kazi yako. Wamezuia biashara yako. Wamezuia watoto wako. Wamezuia mafanikio yako. Wamezuia promotion yako. Ondoa, ondoa, ondoa. Somebody ondoa your roho. Pray, somebody pray. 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 Fungua huyu. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua roho yako haraka. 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 Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka, haraka. Haraka. Fungua haraka. Haraka. Moto. Kwa jina la Yesu. Fungua haraka. Fungua nyumba yake. Fungua nyumba yake haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Haraka. Fungua haraka. Halo. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. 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 Hata huyu. Fungua haraka. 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 Fungua. Fungua. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka.
Unainua nini?
Fungua huyu. Fungua huyu. Fungua haraka. Enda kwa jina la Yesu.
Unafanya nini Ashas?
Fungua huyu. Fungua huyu. Fungua nyota yake. Fungua maisha haraka. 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 Fungua haraka. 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 Jesus. Jesus. Fungua huyu. Fungua huyu. Fungua mama. Toa mateso hapa. Toa mateso hapa. Halo. Toa mateso hapa. Toa mateso hapa.
Ukiinua mtu miguu na make sure ameshikwa kichwa. Si uinue miguu na hujajua kichwa yake iko wapi.
Touch. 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 Ya. Fungua huyu. Fungua haraka. Touch. Fungua haraka. Touch. Ehe. Ehe. Ehe.
Haraka.
Leso ziko wapi? Unangoja leso ya nini? Inua yeye juu. Utafungua yeye. Utamfungua. Utamfungua. Mkipaniki hamtafanya kazi. You heap yourself around 10 of you at one place na mnaanza kusukumana nyinyi kwa nyinyi. Yeah. Mkiwa mnafanya mjuange nani wa kushika mtu nyuma, na so that mkifika hakuna mtu anajua chenye anafanya. Kuna kuwa a lot of confusion. Mnafaa muwe mnafanya rehearsal. Mtu akishikwa nani anashika wapi na wapi. Mnafika hapo mnaanza kupigana head wenyewe. Fungua yeye. Fungua haraka. Haraka. Kwa nini unakataa?
Kwa nini unakataa? Nimekuja huko. Nimekuja huko. Nimekuja huko. Wewe ambaye ulibadilisha nafasi yao.
Anafutwa. Afutwe nini?
Hatafutwa. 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 Hatafutwa.
Si amewacha? Naomba mara moja unanyamaza. Atafutwa, hatafutwa mpaka mwenyewe amesema eh. Haya, fanya kazi. Fungua huyu. Ufanikiwe. Pate zaidi. Mnangojea kufunika maleso. Mnangojea kutoa viti.
The name of Jesus. Saidia huyu hapa. Fungua haraka. Haraka. Fungua haraka, haraka. Fungua haraka. Na kupiga na moto. Na kupiga na moto. Na kupiga na moto. Fungua haraka. Haraka. Haraka.
Tutaenda mpaka Sangalo.
The name of Jesus. Touch. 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 Oh my God, hapa kuna kitu hapa. Hapa nimesense kitu.
Ataumiza huyo, inua yeye. Inua yeye. Inua yeye wanaume.
Kuna kitu hapa. Kuna kitu hapa. Hawa ndio wale wanafunga. Hawa ndio wanafungwa. Huku ndio watu wanafungwa. Huku ndio watu wanafungwa. Huku ndio watu wanafungwa. Na piga na moto. Huku ndio watu wanafungwa. Songeni huko. Huku ndio watu wanafungwa. Huku ndio watu wanafungwa.
Kile mnafanya hapo my friend wewe.
Kila watu huku ndio watu wanafungwa. Huku ndio wanafunganga watu. Hii ndio boma wanafunganga watu. Na kupiga na moto. Na kupiga na moto.
Haya, ishona nguvu. Ishona nguvu. Acha mwanaume afaulu. Inua hapa. Leta. Leta hapa. Kuja. Kuja. Sema wataniweza. Sema mimi. Sema mimi. Sema kwa lugha yako, sema nyalata. Sema. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Inua mikono yako juu. Huyu akifunguliwa, nyote mmefunguliwa. Ukiinua mikono unafanya hivi. Si hivi, unainua hivi. Hivi. Inua hivyo. Huyu akifunguliwa, na wewe unafunguliwa.
Inua mikono. Inua mikono. Inua mikono. Ona hiyo. Ona hiyo. Ona hiyo. Ona hiyo nilikuwa naongea. Ona hiyo. Walitolewa kwa nafasi yao hawa. Walitolewa kwa nafasi yao hapa. Haya, moto, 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 moto hiyo. Fire. Moto. Anafunguliwa, akifunguliwa. Inua mikono juu. Sema fire. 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 Sema I am free. In Jesus name. You are free.
Inua huyo juu. Patie Yesu makofi mazuri. Inua mkono wa kulia juu, sema ninatangaza kwa maisha yangu, mimi sitapitia mapito ya ukoo. Sema mimi sitapitia punishment ya ukoo. Sema mimi na uzao wangu hatutapitia hukumu ya ukoo kwa jina la Yesu. Kuanzia leo kila vifungo kwa maisha yangu vimeanguka, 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 vimeanguka kwa jina la Yesu.
Patie Yesu makofi mazuri.
Nakupatia nafasi ya haraka sana.
Dakika zangu zimebaki 15 nitoke kwa live service. Wewe ambaye uko nyumbani na unasumbuka, niko kwako sasa. Wewe ambaye uko kazini Jumapili ya leo na unasumbuka, wewe ambaye uko kwa ndoa na inasumbuka, wewe ambaye unafanya biashara na haiwezi kusurvive, nimekuja kwako right away. With the power of God from this altar ikufikie mahali ulipo, na wewe ufunguliwe uanze kuishi maisha yasiyo na vifungo, maisha ambayo haina laana, maisha ambayo haina mateso. Kwa jina la Yesu Kristo. Walikufunga na magonjwa, walikutupia umaskini, wamekutupia divorce na mateso. Ninaachilia upenyo kwa anga yako. Nafungua nyumba yako kuanzia leo. Naondoa magonjwa na laana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea ukombozi wako na muujiza wako kuanzia leo. Kuanzia sasa hautateseka kama watu wa kwenyu. Utaishi maisha ya baraka na heshima. Kiamini useme amen. Nakupatia namba utoe sadaka yako. Dhabihu ina maana yake kwa ibada. Ukatoe dhabihu yako kwa hiyo namba nimekupatia. Uwe mshirika wa kila ambacho ninafanya kwa ibada. Na unaweza kujiunga na sisi Jumapili, maana umeniona kwa TV sasa ni miezi kadhaa. Sasa weka mizigo yako kwa begi. Jumapili inayokuja ukuje uabudu live hapa. Mungu akuhudumie. Nina njaa na kiu tu ya kubariki maisha yako na nikuombee. Hali yako si nzito kuliko Mungu, wala hujachelewa sana, Mungu asikose kukusaidia. Jumapili inayekuja uachie wengine waone TV, wewe kuja hapa town. Tuko Bungoma town, sisi ni majirani ya Rockstar Hotel. Ukifika Rockstar Hotel uliza tu Shalom Miracle Church. Make sure unataja majina matatu, Shalom Miracle Church. Maana Bungoma hapa pia kuna Shalom, lakini sio Miracle. Kuna Shalom nyingine. Sasa hii ni Shalom Miracle Church. Tuko karibu na Rockstar Hotel. Ukiuliza boda boda mwambie Shalom Miracle Church. Ukikuta hakuna Miracle Church hapo na hakuna hii sura, umechezwa. Jumapili usione TV, wachia wengine, wewe njoo hapa niongee na wewe na nikuombee. Unaweza piga hiyo namba bado na nikakuombea na nikakushauri, na pia unaweza kuja kuniona, niko na ofisi hapa kanisani, naweza kukucounsel, naweza kukuombea na nikasikiliza kesi yako one on one, nikakusikiliza na nikaelewa mambo yako ni nini, na nikakuja nikakusaidia kwa kukusikiliza na kukuona tu, naweza kukusaidia ukija mwenyewe katika ofisi hapa. Niko na ofisi, nitakuombea na Mungu atakubariki sana. Mimi sina kioo, sina kioo kabisa, niko na Yesu. Sina kachupa kakumulika. Mimi ukija nitamwambia Yesu akumulike tu. Haleluya. Chupa tuliachia waganga. Sisi tunakumulika na maandiko na tunakumulika na jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Toa sadaka yako kwa hiyo namba nimekuwekea pale. Asante sana watu wa Mount Elgon, bado ninawapenda. Watu wa Butere bado nawapenda. Kuna mtu ameniangalia kutoka Bahrain, Iraq. Kuna mtu ametazama leo kutoka Yemen. We are coming to you kuwabariki. Usikose kuendelea kutazama vipindi. Distance sio shida, bora unaweza kuwa na data ya kama wifi, nitakufikia tu na message hii. Na kile Mungu anafanya kwa madhabahu hapa, hata wewe atakufanyia ukiwa huko Uarabuni, uko Bahrain, uko sijui Iraq, sijui uko Sudan, sijui uko Yemen, sijui uko Jordan, sijui uko Syria, uko wapi, umeenda kazi, bado naweza kukufikia na ujumbe huu, na Mungu atakubariki sana. Tuwapatie watazamaji wetu makofi mengi mazuri. Nataka nikupatie nafasi kama baba wa kiroho umwabudu Bwana na dhabihu yako. Nilitamani nafasi hizi kama mtu nikazikosa. Nimebakisha ombi moja tu alafu namaliza ibada hii. Ukumbuke tuko mwezi wa 11, ni mwezi wetu wa kongamano. Niko na kazi nyingi sana za national zenye ninafanya right now.
Lakini ninataka nisikose muda na wewe kwa sababu ya kuomba, ili tunapoenda kuvuka mwaka uvuke.